Kwa sasa ningependa tuanze rasmi kitengo cha patanisho ambapo tunapatanisha Bwana Godfrey Okumu ambaye anasema kwamba hawajakosana na mke wake, hawajatengana, lakini ni kama wanatofautiana pale kwa sababu mke wake anataka kubakia Nairobi hadi watoto wamalize shule. Yeye naye tayari amerudi kule mashambani ambako yeye ni dereva. Haya ni mambo ya kawaida za uhusiano, mnakosana na mpenzi wako ama mke wako kwa sababu ya mambo kama hayo. Bwana Okumu Godfrey, habari gani?
Niko Mr. Gidi.
Na hebu ongea kwa sauti ili tukupate vizuri.
Nasema hivi,
Unanipata?
nakupata vizuri Mr. Gidi na Ghost.
Tumepata SMS yako, unasema mke wako amekatalia Nairobi.
Mke wangu amekatalia Nairobi. Mimi nilitoka Nairobi mwezi wa tatu nyumbani.
Ulitoka Nairobi March
March.
ukarudi nyumbani.
Sasa nilipofika nyumbani na corona ikaingia,
Corona ikaingia.
kafungiwa nyumbani. Tukaanza kuwasiliana na mke wangu tu hivyo hivyo, na nikaona mpaka ugonjwa uishe sasa ndio wafungue njia ndio niweze kusafiri niende niwaone. Walipofungua njia nilienda Nairobi, tukawasiliana na mke wangu, na alikuwa mwenyewe amepanga niende nimbebe turudi nyumbani.
Murudi nyumbani.
Baadaye kufika huko bibi yangu akabadilisha nia, akawa ameambia watoto waseme ati tunataka kusomea Nairobi.
Oh, ulikuwa uende na mpaka na watoto.
Mama ako na pesa sasa hivi hapa vile tunaongea hivi, ako na kitu kama 300,000 kwa account, anasema
Ako na pesa.
Pesa sasa hii Mr. Gidi. Sasa mimi nimejaribu, ikashindikana. Mimi nikasema wacha nirudi nyumbani, nilikuwa nimepata mahindi, nimefuna tayari, nimempigia ugali, sasa hii ako nayo. Na mimi niko nyumbani, vile tunaongea hivi niko nyumbani.
Okay.
Yes.
Na wewe ulikuwa unataka warudi nyumbani kwa sababu ulikuwa umemaliza umepoteza kazi. Oh, umesema wewe ni dereva. Kwa hivyo wewe ulikuwa unataka tu warudi nyumbani, kila mmoja aende nyumbani.
Mimi unajua mimi sana sana mimi naendanga na matatu Nairobi, nilikuwa naenda na gari za namba 2 railways mpaka Dagoretti. Sasa hivi kuna uwezekano nipate kazi huko nyumbani ya udereva anytime. Kwa hivyo ningependa akuwe karibu na mimi huko nyumbani, lakini yeye hataki. Anasema watoto wasome Nairobi. Mtoto wa first born anaenda college, na watoto wawili wale wanafuatana wanaenda form 1 wote wanasoma Ukambani huko.
Okay, na ikiwa watoto wanasomea hapa Nairobi, ndugu, mbona una wasiwasi? Si uache abaki aangalie watoto akisoma huko, ama unataka msaidizi kule nyumbani pia?
Sina shida, mimi nataka msaidizi huku nyumbani. Unajua mwanaume miaka nimekaa na mwanamke mimi kitu. Sifai kukaa bila bibi bwana. Huyu mama atapoteza.
Unaogopa kwamba uende ukampoteza?
Naogopa huenda naenda nikampoteza na mimi nampenda huyu mama.
Na umesema pia ako na pesa kwa account. Na wewe ulijuaje mke wako ana pesa kwa account? Jamani ndugu yangu, ulichungulia?
Kuna kesi ile tulikuwa tunafuatilia nikiwa na yeye pale Waithaka, nakaa Waithaka mimi. Sasa kuna pesa tulilipwa through court. Na yeye ndiye alipokea hiyo pesa na mimi najua ako nayo.
Na mmekubaliana kuhusu hii pesa ama ilikuwa ni pesa yake?
Hii pesa tulilipwa na landlord fulani hapo Waithaka, alituharasi kwa nyumba kwa mstaki.
Mkalipwa nyinyi wawili ama yeye ndiye alilipwa?
Yeye ndiye alilipwa sababu yeye ndiye alikuwa ameenda, yeye ndiye alipeleka kesi kwa tribunal.
Oh, yeye alipeleka kesi kwa tribunal.
Yes.
Na pesa tayari imelipwa.
Ililipwa mzee.
Okay, na mmekubaliana vile mnatumia hii pesa ama ameikatalia?
Sasa ameikatalia, amechukua wengine, aliniambia 40,000 aliweka kwa fixed account. Na hizi zingine amepangi kwa banki tu hii ya wiki tu. Kwa hivyo anasema ni school fees ya watoto.
Ameikia mipango ya school fees.
Ndio hivyo sasa Mr.
Kwa hivyo hapo ndo nahofia kwamba huenda labda vile mkako amekatalia Nairobi na pia na hii pesa, kwa hivyo una wasiwasi.
Niko na upande ya pesa sina wasiwasi.
Wasiwasi yangu ni kumpoteza. Mimi nitaoa bibi mwingine bwana. Unajua nikianza kuoperate huku itabidi nifikirie plan B.
Utajipata umeingia plan B.
Hey.
Haya, shikilia hapo kidogo basi, nitafute mke wako muongee na tuone kama mnaweza suluhisha hii kesi yenyu, eh?
Okay.
Haya, usikate simu, nampigia baada ya dakika kama 2 hivi, sawa?
Sawa Mr. Gidi.
Haya, shikilia hapo tu kidogo tu, tutafute amesema anaitwa nani?
Beatrice.
Beatrice, eh?
Yes.
Okay. Haya, wacha ni mtafute Beatrice.
Please enter your complete PIN number.
Alafu hizi kesi za kinyumbani bwana Mle. Mkishinda kesi hii pesa inakuwa ya mama ama ya mzee?
Inategemea na maelewano. Yes, na pia ambaye pale labda alikuwa amewasilisha kesi.
Lakini unajua labda jina la mama ndio ulipeleka.
Ndio la kwa landlord.
Kwa hivyo kama hii pesa imeingia kwa akaunti ya mama, unajua kutoa pesa kutoa inakuwa ngumu.
Ah, hapo ni kazi.
Halo? Pesa ikiingia kwa akaunti ya mama, hey, utaambiwa school fees.
Aish.
School fees iko hapa na wangoja.
Hiyo ni kama sadaka irudi.
Hairudi.
Yeah.
Halo Beatrice.
Yes.
Habari gani?
Nzuri sana.
Unajua unaongea na nani?
Jina ijakuja.
Mimi naitwa Gidi na niko na mwenzangu Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Sisi ni watu wa patanisho.
Eh.
Na mzee wako na ametutumia SMS hapa, anasema mjakosana, lakini anasema sijui ni kama umeamua kukaa Nairobi na yeye alikuwa na kuhitaji kule nyumbani.
Mm. Aha.
Sasa ametuambia tuongee na wewe muone kama mnaweza sikizana muelewane, ili kwa sababu anasema kukaa peke yake kule nyumbani atajipata amepata kanini kamsichana kadogo wa kumkalisha kule nyumbani na si vizuri.
Eh.
Yuko hapa kwa line. Bwana Godfrey,
Niko Mr. Gidi.
ongea na mke wako.
Hey, madam.
Eh.
Usishangae tuko Radio Jambo. Eh? Madam.
Mimi sijashangaa leo, wapatie hao simu tuongee nao. Sijashangaa. Wapatie simu tuongee nao.
Niko hapa Beatrice, usijali, niko hapa.
Sasa ile kitu yenye iko, mzee yeye mwenyewe alienda tu nyumbani
Aliamua kwenda nyumbani, ehe.
mwenyewe tu. Hii corona yote mimi nimeng'ang'ana kukuruka kara na watoto kwa nyumba na rent, kung'ang'ana kidogo kidogo kulipa. Mzee nyumbani tujakosana, hana kazi huko, yeye analishwa na mama.
Mamake mzazi.
Na mama hatafuti, anapewa na wasichana.
Aya.
Kuna dada yake amemwahidi lori kutoka hiyo wakati wa corona wote, hiyo lori ijaingia. Niko na kamsichana kanaenda university, niko na msichana na kijana wako form 1 wote wawili. Sasa wanaweka mzee pressure tuhame Nairobi, tuende Nairobi nyumbani, tuuze vitu za nyumba tupate fare ya kuenda. Mzee hana hata chochote. Na mimi kama mama mjanja nikamtumia 2,000 president akifungua nini, akifungua barabara kuje tuelewane. Mzee akakuja,
Barabara ikafunguliwa baada ya corona,
nikamtumia 2,000 akuje. Na mimi nikifikiria atakuja arudi kwa barabara tu, juu ni mtu wa matatu, tupate kidogo kidogo tukijipanga turudi
Kweli.
nyumbani. Mzee sijui ni nini mbaya, sijui ameruka kwa nini, anasema tu mimi niende ushago. Na mimi ni mtu mshosho mzima, siwezi enda kukula kwa mama mkwe. Na ukimwambia kuja tafute vile tutarudi nyumbani, yeye ni mtu mwenye amejulikana huku. Hata kazi ilikuwa ndio ni shida, lakini tulikuwa tunapata. Yeye akipata mimi nikipata, hello?
Haizi kosa moja mbili hivi.
Yeye akipata mimi nikipata, tukiweka pamoja
Kitu.
tunafanyia kitu. Isitoshe hata kuna watoto wengine nyumbani sio wangu, lakini nilikuwa ninajaribu hata school fees tunatu.
Mnatumia.
Muulize vile huko nyumbani, nikikuja huko saa hii, ni wacha watoto Nairobi na wanasoma, watasoma namna gani? Hata watoto walimuuliza dadi, tunataka tuhakikishie tutasoma namna gani? Mimi mwenyewe sijaajiriwa na serikali, ni jua kali.
Kukula ni kula ama nikose kukula na watoto wameelewa juu tumependana, tumefurahiana na watoto wanaelewa na si watoto wanaelewa nini inaendelea.
Okay. Kwa hivyo mama Beatrice, labda nikuulize wewe, uamuzi wako wa kukaa hapa Nairobi ni kwa sababu bado unashughulikia watoto na pia labda kule nyumbani hamjajipanga pia kule nyumbani.
Watoto wasome. Hatujajipanga. Muulize hata ameniambia niende nyumbani, nikamwambia anitumie fare. Mwambie basi anitumie fare juu ni kwangu. Mimi nikuja na mimi alafu nikirudi mimi mwenyewe nijirudishe. Imekuwa shida, hana kitu. Sasa mimi nitamsaidia namna gani?
Okay, haya bwana Godfrey. Umesikia vile mkako anajieleza?
Nasikia, lakini sasa mke wangu kitu ya kwanza kitu nilikwambia ako na tupesa kiasi. Nilikwambia.
Tupesa kiasi.
Sasa hata nikiwa huku nyumbani nalia shida. Siatumie hiyo pesa kidogo akuje nyumbani tuone tutapanga namna gani.
Lakini anasema una nafasi kubwa ya kupata kibarua hapa Nairobi kushinda kule nyumbani jamani. Na yeye pia anasema pia anaangalia mambo ya watoto, maslahi ya watoto ambao wako shule, ambao tayari wanaendelea pale. Unataka kukatiza masomo ya watoto?
Mimi sisemi watoto wawaje shule na hata sijasema watoke Nairobi. Lakini mama anaweza kuoperate tu kidogo akuja atumie fare bwana. Ako nayo bwana. Pia ati lazima mimi nitumie.
Ama shida ni hii pesa ndugu yangu. Unajua sikuelewi. Ama hii shida ni hii pesa. Unataka mke wako akugawie hii pesa?
Kama ni kazi Nairobi, hiyo kazi nimeifanya matatu bwana Nairobi, mimi nimechoka na hiyo matatu. Wacha nibadilishe gari yake. Nataka kufanya
Umechoka na hii kazi ya matatu.
sitaki kuifanya huko Nairobi. Labda nyumbani. Sitaki Nairobi mimi.
Utaki Nairobi, Nairobi imekuchosha.
Ai bwana, nimekaa huko sana bwana.
Hii Nairobi pia uchosha watu nakwambia. Saa zingine unasema tho uende ukae huko mahali unavuta hewa safi kule nyumbani.
Huku nyumbani nikiwa huku nikipata kazi huku na hakika naenda kupata kazi very soon. Kwa hivyo
Hello?
Hello.
nitakuwa nafanya tu mrefu wangu hapa nikiwa nyumbani, lakini nikiwa Nairobi huko naona ninaweza.
Okay. Aya, Beatrice.
Miaka 50 ile niko nayo
Wacha niongee na Beatrice kidogo bwana Godfrey, eh?
sasa.
Beatrice, eh?
Hello?
Hello, unanipata?
Ninakupata, ndio ninakwambia. Hii ndoa yetu imekaa 20 years, lakini changamoto mimi nimepitia, nimekuwa nimekaa kwa mzee wangu kwa ajili ya watoto, si ati kwa ajili ya nini ya mume. Watu wako against mimi. Wako tu against mimi sana.
Watu wa kwao.
Sasa hii hawataki harudi. Alikuwa mechanic mkubwa na angepata mwanafunzi afundishe, lakini tena roho ilimtoka. Tena roho imemtoka kwa udereva, tena sijui ingine gani roho itamtoka. Muulize tangu aende nyumbani ni siku ngapi ameshafanya kazi, ama hata vitu za barabara ako nazo vizuri huko nyumbani. Yeye ni anasukumwa tu kama mkokoteni, si ati ni mwenyewe. Na hata naambianga watoto mkipata kitu mpe baba yenyu. So it's not normal. Na sio yeye.
Aya, nataka kumaliza hii kesi vizuri. Nataka kumaliza hii kesi vizuri. Labda Beatrice, labda nikuulize. Je, mkiamua kwamba labda wewe ubaki hapa Nairobi ukishughulikia mambo ya watoto, lakini utembelee huyu mzee wako labda baada ya wiki kama 2-3 hivi kule nyumbani, hiyo inaweza kuwa sawa pia?
Atume pesa, atume fare, lakini tugawane fare. Yeye anitumie ya kukuja na mimi nijirudishe. Na nitajua kile nitakula huko nyumbani.
Atume mnaweza sikizana, mnaweza sikizana. Bwana Godfrey, hiyo inaweza kuwa sawa, labda yeye atumie fare ya kuenda alafu wewe umlipe ya kurudi, lakini muonane baada ya wiki kadhaa, labda wiki 2-3 hivi, kila baada ya wiki 3 ama mwezi moja hivi.
Yes, kile
Hiyo inaweza kuwa sawa.
iko sawa, lakini ile kitu mimi nasema, naambia huyu mama achunge ndoa yake bwana. Unajua ndoa ya kuchungwa hii sio tu hiyo mambo anafanya hiyo.
Si amechunga ndoa yake ndio maana anaishi na wewe ndugu yangu, ama unasema nini tena?
Ajichunge sana sana, ajichunge, mimi nisikae mbali na yeye.
Sasa si wewe mwenyewe ndio umejipeleka nyumbani, kwa nini unamlaumu tena? Na wewe ndio umeamua kutoka Nairobi mahali mlikuwa mnaishi vizuri na ukaenda nyumbani. Sasa unataka kumlaumu tena ati asikae mbali na wewe, na wewe mwenyewe ndio umeamua kwenda nyumbani? Ama Godfrey unasema nini? Si wewe mwenyewe ndio umeamua kwenda nyumbani?
Niliamua kwenda nyumbani. Kuna ile iliniruhusu
Mwambie hello.
Yes, Beatrice.
Mwambie kama anataka nimtumie fare akuje. Mimi siwezi kumaliza pesa nipeleke nyumbani, nijilishe huko nyumbani, nirudi huko kwa watoto, watoto wanataka kukula, watoto wanataka kulipiwa nyumba, hiyo siwezi. Yeye kama anataka nimtumie pesa akuje tena atarudi.
Okay.
Ila amefanya last time.
Haya, mimi nafikiri kwamba hiyo itakuwa nzuri, muongee. Baada ya hapa mpigane simu muongee. Kama inawezekana.
Tunaongeanga tujakosana. Yeye kuna kitu tu sijui ni nini mbaya na nyumbani, lakini sijakataa nyumbani, ninaendanga huko ninalima nafanya kitu, lakini mwaka huu hata amenitupisha mbao, mambo yangu imerudi nyuma, na bado analaumu tu vile unaona analaumu hivyo. Mwambie anitumie pesa, kama atatuma pesa hata kesho mimi niko tayari kupanda nipange watoto.
Hey, okay. Haya, Bwana Godfrey, namaliza kesi yako. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako ni gani?
Ile maneno ile naweza kuambia bibi yangu,
Mwambie.
madam, mimi nakwambia hivi, unajua tumetoka naye mbali sana. Hii miaka 20 tumekaa kwa hii ndoa ni refu, eh?
Sauti kiasi.
We Godfrey, ongeza sauti ya kusikia vizuri.
Hii miaka 20 tumekaa kwa hii ndoa na hii bibi yangu ni mingi sana, miaka 20. Na singependa nikuache. Mimi nakaa upweke huko nyumbani bwana. Sasa na ndio wewe unajua hata kama siko kazi, lakini ile kitu ufanye, tuma hiyo pesa ya fare nijipange nayo nione kama naweza.
Ujipanga ama ukuje juu nimekutumia ingine umeweza.
Nimeweka.
Umekuja huku kidogo umerudi nyumbani. Nataka unihakikishie sasa mbele ya redio juu umetaka redio. Nataka unihakikishie mbele ya redio unarudi huku Nairobi.
Utarudi.
Nyumbani.
Ukipewa fare utarudi.
Juu kama atakaa nyumbani sasa mimi nitamruhusu hata kama ni kuoa aoe.
Oh.
Juu sasa sina la kufanya. Anafanya nini nyumbani na hana kazi? Ni kazi ni kitu ya maana. Watoto ndio hao wanasoma. Sitaki kuachia watoto kwa njia juu hao watoto ndio fimbo yangu ya kesho.
Haya, na Beatrice, wewe maoni yako ya mwisho ni gani? Kwa sababu time inaenda na tunamalizia malizia. Ungependa kumwambia nini ya mwisho tukimalizia?
Nimpe fare arudi Nairobi, tujipange vile tumebangaishanga.
Okay, mpatie fare, mtumie fare arudi Nairobi na muendelee kuhustle hapa Nairobi, eh? Haya, Bwana Godfrey, baada ya hapa pigia mke wako mmalize hayo mengine ambayo imebaki, sawa?
Yes. Okay, sawa Gidi, nimesikia.
Haya, na kwa mengi zaidi mimi napatia wanajambo nafasi wawapatie ushauri, kwa sababu huende kawa labda kuna familia nyingine ambayo inawasikiza ambao pia wanapitia the same same problem. Haya, asanteni sana na muwe na siku njema.
Da.
Hapa kuna kesi hapa, kwa sababu kila mmoja na msimamo wake na kila mmoja anavuta upande wake.
Eh? Yes.
Lakini kwa nini nafikiria, why am I thinking that huyu ndugu shida yake ni vile anaweza vuruta hii pesa kutoka kwa mama.
Ile pesa. Hapana Gidi.
Hapa ndio kesi iko.
Hapana. Mimi sioni ni hiyo pesa.
Anatafuta njia ya kuvuruta hii pesa anaende kwake, kwa sababu ameamuaje ati anataka kukaa huko nyumbani na ana kazi.
Kutoka Nairobi iende Ushago. Na ana kazi.
Si angekaa hapa Nairobi? Labda hii ndio ujanja anatumia, anataka aende huko ndio sasa ambie mke wake, unaona vile mnaumia nini, nitumie kitu, nitumie kitu, kwa sababu ameshindwa kuvuruta hii pesa. Unajua vile tulikuwa tunasema pesa ikiingia kwa akaunti ya mama, hata kama ilikuwa ni kesi mmeshinda na imeingia kwa akaunti ya mama, sahau, haitoki huko.
Yes. Sahau.
Utaambiwa school fees iko hapa, nini iko hapa, mipangilio sijui nini, kuna nyumba plot ilikuwa tununue huku nunua, sasa inabaki pale.
Yes. Yes.
Huyu jamaa anatafuta njia ya kuvuruta hii pesa.
Wewe hiyo ndio unaona Gidi.
Mimi ni maoni yangu tu, wewe unaonaje?
Mimi naona huyu jamaa amedecide maisha ya Nairobi ni ngumu.
Amechoka na Nairobi.
Amechoka na Nairobi. Anaona amefika miaka 50 sasa labda ni time ya kusettle down. Lakini bado alikuwa hajajitayarisha kusettle down.
Hakuwa amejipanga, ndio sasa anataka kwenda.
Exactly. Na mama naye anasema wakuje wasol pamoja ndio wajipange vile wataenda nyumbani baadaye. Yes.
Hebu nipate maoni yako baada ya habari za saa 3, msikilizaji. Namba ya simu ni 020 44 45 975.